Ndivyo Ilivyo Dunia sehemu ya kwanza. Stori inaanza kijijini Fungamoyo, kijiji kilichokuwa kimejitenga pekee kando kabisa na vijiji jirani, takriban kilomita 5. Kijiji pekee ambacho kilionyesha sura ya uwezo tofauti na vijiji vingine vilivyopatikana ndani ya kata ya Songea. Ukulima, biashara, mali na sherehe za kila aina zilipatikana katika kijiji hicho. Cha kushangaza kijijini pale, sio kila mwanakijiji alikuwa na sifa za utajiri. Hakika ya mali zote zile, biashara, mashamba na kumbi za starehe kwa asilimia 70 zilimilikiwa na Bwana Mkwasi, bwenyenye pekee pale Fungamoyo. Japo wapo baadhi ya watu walisemekana kumiliki biashara kadhaa, ila hakuna aliyempiku Mkwasi. Mwanaume wa miaka 42, mfupi kibonge, mweusi tititi kama lami, sura ya mviringo na miguu yake ya matege. Huyo ndiye Mkwasi. Mbali na mali alizomiliki, tupilia mbali majengo na biashara, Mkwasi pia alikuwa na wanawake wawili aliowaoa kwa sheria. Kila mwanamke alifanikiwa kuzaa naye mtoto mmoja. Bi Neema, mke mkubwa, huyu alimzalia Mkwasi mtoto wa kike waliyemwita Waridi. Bi Cheche, mke mdogo, naye alimzalia Mkwasi mtoto wa kiume waliyemwita Shindo. Waridi alikuwa mtoto wa kwanza kwenye haila ya Bwana Mkwasi, huku naye Shindo akiwa mtoto wa pili na kitinda mimba. Mkwasi aliwapenda wanawe wote wawili bila ubaguzi, kwa majivuno aliyokuwa nayo, utajiri, na kwa kuwa alikuwa chifu wa kata ya Songea, basi wanawe alihakikisha wanapata masomo kwenye shule iliyo bora zaidi kata nzima, shule ya msingi ya Fahulu ndiko alikosomea Waridi na Shindo. Wangetaka nini wakose wana wa bwenyenye wa kijiji? Shuleni walipelekwa kwa gari la baba yao na ilitakiwa wafatwe ulipofika wakati wa kurudi nyumbani, tofauti kabisa na walivyokuwa wanafunzi wengine waliotumia miguu yao kama usafiri na wengine kutumia nauli zao. Waliheshimika shuleni na hata kuogopewa. Chambilecho, mtoto wa nyoka ni nyoka. Usikose sehemu ya pili ifikapo Alhamis ijayo. Shukran.